Wamepata mapigo yaliyo mengi sana, wakawa wameingia katika maisha, katika hali ya maisha nyingine ambayo walikuwa hawajazoea. Maana walipokuwa katika bustani ya Edeni walikuwa wamezoea maisha mengine, walikuwa na maisha mazuri sana, maana walikuwa hawajui njaa kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Walikuwa hawajui dhambi kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Ngoja nikwambie ndugu yangu, baadaye wanadamu walipokuwa wametenda dhambi, wanadamu wakaendelea kuongezeka duniani na dhambi zikaendelea kuongezeka kuwa nyingi duniani. Baadaye Mungu akawa ameghadhabika, Mungu akakasirika, akasema kwamba mimi roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu naye ni mnyama. Maana mwanadamu kila siku anawaza yaliyo maovu machoni pa Mungu. Ngoja nikwambie kilichotokea. Mungu akawa amewaangamiza wanadamu ambao aliwaumba kwa mfano wake. Mungu akawa amewaangamiza. Aliyepona tu ni Nuhu na watoto wake na wakwe zake, yaani na wakaza wana wake watatu. Hao ndio waliopona. Watu 8 ndio waliopona katika kipindi hicho. Yaani Nuhu alipata neema katika kizazi kile. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba Mungu hawezi akamwangamiza mtu ambaye amemuumba kwa mfano wake. Je, maandiko yanavyozungumza, je, anazungumza uongo? Kuna watu ambao wamekuwa wakitunga stori za uongo, yani wakitumiwa na shetani ili shetani aendelee kuwafunga watu wasiamini neno la kweli, watu waendelee kuamini uovu, waendelee kuamini uovu, watu waendelee kutenda dhambi wakifikiri kwamba Mungu hatawaangamiza. Ngoja nikwambie ndugu yangu, jioni ya leo, ukiendelea kutenda maovu kama vile Mungu alivyoangamiza kizazi kile cha Nuhu, ndivyo hata kizazi hiki ndivyo Mungu atakavyokiangamiza. Watu watakapokuwa wakiendelea kutenda maovu, ndivyo Mungu ataendelea kuangamiza. Haleluya. Jana tukawa tunazungumzia kwa habari ya upendo wa Mungu ambao alionyesha juu ya mwanadamu, na tukaona mahali pale kwamba upendo ambao Mungu alionyesha juu ya mwanadamu, alimtuma Yesu Kristo akaja duniani, na baada ya kuja duniani lengo kuu ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alitupenda sisi, na katika kupenda huo akawa amemtoa mwanawe pekee, na baada ya kumtoa mwanawe pekee, yule mwanawe pekee hakuja duniani kukaa. Haleluya. Alikuja kumwokoa mwanadamu ambaye alikuwa akiishi katika uovu. Haleluya. Niko nazungumza na watu mahali hapa. Niko nazungumza na watu mahali hapa. Niko nazungumza na watu mahali hapa. Ukiwa unanisikiliza mahali popote ulipo, uwe uko Nyambiti, uwe uko sokoni, uwe uko naendelea biashara zako, uwe uko nyumbani, najua neno la Mungu linapenya, linapenya mpaka chumbani. Unanisikiliza hata kama umelala, neno la Mungu unanisikiliza. Labda ufumbe masikio, lakini tazungumza ukweli wa neno la Mungu, na hata ukifumba masikio, Mungu atazungumza na wewe mahali hapo hapo ulipo. Nakwambia jioni leo twende tujifunze kitu kingine. Haleluya. Tunaenda kuona jinsi Yesu alivyokuja duniani. Yesu alikuja duniani namna gani? Haleluya. Yesu alikuja duniani namna gani? Kuna watu ambao wamekuwa wakimchukulia Yesu kama vile mtu wa kawaida kawaida tu. Hebu nitaomba mtumishi wa Mungu unisomee kitabu kile cha Mathayo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 18 hadi mstari ule wa 25.
Mstari wa 18 tasoma hadi 25.
Amen.
Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Aha. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha,
asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
aliazimu kumwacha kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu,
Naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya.
Amina.
Sasa hapa maandiko yanafunua ni jinsi gani Yesu alivyokuja duniani. Jana tulikuwa tukizungumzia kwamba Yesu alikuja duniani. Sasa watu wengine walikuwa wakifikiri Yesu alikuja duniani namna gani? Je, alikuja kwa umbo la namna gani? Yesu alikuja duniani kwa kuzaliwa kupitia mwanamke. Haleluya. Kama tulivyokwisha kusoma. Na maandiko yanasema hivi, wakati Ameshamchumbia, yani ameshamposa Mariamu. Mariamu alionekana ana mimba, lakini mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu, ilikuwa ni kwa uwezo wa Mungu. Haleluya! Ngoja niwachekeshe sasa. Siku moja binti mmoja ambaye alikuwa anafanya ibada mahali fulani, watu wako kanisani, watu wako mahali ambapo walikuwa wanafanyia ibada, wanashangaa yule binti ana mimba. Sasa na alikuwa akitumika mahali fulani katika ibada ambazo alikuwa anafanya. Sasa wakashangaa kuona yule binti ana mimba. Walivyomuuliza akasema mimba hii ni kwa uwezo wa Mungu. Mimba hii ni kwa uwezo wa Mungu. Nani aliyekupatia mimba hii? Hapana, hakuna aliyepatia mimba hii. Mimi mwenyewe nishangaa mimba inaingia na tumbo linaanza kuwa kubwa. Haleluya. Yesu alizaliwa tofauti na binadamu wengine. Ngoja nikwambie pendwa, Yesu sio kwamba alikuwa hayupo. Yesu alikuwepo tangu zamani. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwa kitabu kile cha Yohana, ukianzia sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 55, ukisoma mahali pale, maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu aliwaambia Wayahudi kwamba yeye Ibrahim kabla hajakuwepo, Yesu yeye alikuwepo. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 17, tangu kuja kwa Yesu, tangu Ibrahim mpaka kuja kwa Yesu imepita vizazi zaidi ya 42. Sasa Yesu wakati anazungumza na Wayahudi wale, oho, alikuwa na muda, yaani alikuwa hajafika hata miaka 55. Wayahudi wakamwambia kwamba wewe haujafika hata miaka 55, wao wanasema kwamba umeshawahi kumwona Ibrahimu. Yesu akawaambia, sikilizeni ninyi Wayahudi, ninyi hamjui mimi nilikuwepo tangu zamani. Mimi nilikuwepo tangu zamani. Yesu alikuwepo tangu zamani. Sio kwamba alikuja baada ya alikuja wakati ule alipokuwa amezaliwa na mwanamke. Hapana, yeye alikuwepo tangu zamani. Yeye ni mzee wa siku. Yeye ni mzee wa siku, alikuwepo tangu zamani. Ngoja nikwambie ndugu yangu ambaye unasikiliza, wakati Yesu anazaliwa, Yusufu akamwona Mariamu ana mimba, akasema kwamba mimi nitamuoaje mwanamke ambaye, binti ambaye ana mimba tayari? Ni sawa na kijana umeshachumbia, umeshatoa mahali, ukaona binti ana mimba. Ninakwambia ndugu yangu, hauwezi ukamwoa, hauwezi ukamwoa. Ngoja nikwambie mpendwa, Yusufu kwa vile alikuwa ni mtu mwenye haki, akasema siwezi nikamwoa mwanamke ambaye ana mimba. Akaazimu kumwacha kwa siri, lakini Mungu akajua, Mungu anajua iliyoko sirini, akajua kwamba huyu anataka muache kwa sababu anataka, yani anaona kwamba akimchukua huyu atakuwa ananiaibisha mimi. Ngoja nikwambie ndugu yangu, Mungu akawa ameona, akawa amemtuma malaika. Yusufu akiwa katika ndoto, malaika akashuka akamwambia kwamba Yusufu mwana wa Daudi, usimhofu kumchukua Mariamu, maana mimba aliyobeba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie mpendwa, wakati Yesu anashuka katika tumbo la Mariamu, ngoja nikwambie mpendwa, ni Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe aliyemshusha katika tumbo la Mariamu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, katika dunia sasa hivi, ngoja nikwambie mpendwa, hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa katika dunia hii bila kuwepo na mbegu za aina mbili, yaani mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Hizo zikiungana ndipo mtoto anapotokea. Lakini ngoja nikwambie, kwa Yesu haikuwa hivyo. Haleluya. Usifikiri kwamba Yesu ni wa mchezo bwana. Wewe unakuwa mdharau Yesu wangu, wewe unafikiri wa mchezo. Yesu sio wa mchezo. Tena nikikuona na mdharau Yesu, nikiwa na fimbo nitakupiga fimbo za kwenye tumbo.
Amina.
Maana utakuwa unamdharau Yesu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, Yesu alipokuwa amekuja, amezaliwa sasa. Maandiko yamesema hivi, Yesu amezaliwa, Yesu ameshaingia katika tumbo la Mariamu, tumbo linaendelea kuvimba. Yusufu akawa anaogopa, lakini malaika akamtokea akamwambia kwamba hiki ulichokibeba ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za Mungu. Naye akapewa jina. Sikiliza, jina la Yesu hajatokana na Yusufu, jina la Yesu hajatokana na Mariamu, jina la Yesu limetoka mbinguni, limetoka mbinguni. Jina la Yesu limetoka mbinguni, ndugu yangu. Oh, kama unafikiri kwamba jina la Yesu haitwa na Yusufu, kama unafikiri kwamba jina la Yesu haitwa na Mariamu, kama unafikiri kwamba jina la Yesu Amekuja, walikuwa hawajawahi kumsikia kwamba kuna mfalme wa amani. Sasa wakasikia kwamba kuna mfalme wa amani ambaye ameshuka duniani, wakawa wanatafuta habari zake, yuko wapi, anapatikana wapi? Lengo lao sio kwenda kumwangalia, malengo yao walikuwa walikwenda kumwangamiza. Ngoja nikwambie mpendwa, walijua kwamba kuna kitu kipya kimeingia duniani. Ngoja nikwambie ndugu yangu, shetani alijua kwamba kuna kitu kingine kimeingia duniani, akasema kwamba utawala wangu unaenda kuvunjika, akaandaa wafalme kwa ajili ya kumwangamiza Yesu akiwa bado mtoto mdogo. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kilichotokea, mfalme Herode akawa anauliza kwa habari ya wale mamajusi wakawa kutoka katika nchi ya mashariki ya mbali, wamekuja Yerusalemu kwa ajili ya kumtazama mtoto ambaye amezaliwa. Maana wakati wa kuzaliwa kwake ilikuwa tofauti na kuzaliwa kwa watu wengine, maana waliongozwa na nyota kutoka sehemu ya mbali, wakaja Yerusalemu pale, nyota ikatua mahali pale Yerusalemu kwa ajili ya mtu mmoja, mtoto ambaye amezaliwa. Alikuwa sio mtoto wa kawaida. Ngoja nikwambie mpendwa, Yesu alipokuwa ameingia duniani alichafua hali ya hewa duniani. Shetani akaanza kutetemeka, akasema kimeingia kitu kingine, mpaka wafalme wa nchi wakaanza kutetemeka, akasema kimeingia kitu kingine. Ngoja nikwambie mpendwa, Yesu akiingia katika maisha yako, mashetani yanatetemeka. Kama ulikuwa na mashetani, mashetani yanatetemeka. Ngoja nikwambie mpendwa, mahala ambako jina la Yesu linatajwa, mashetani yanatetemeka. Na nakwambia hata hapa kama kuna mashetani yako yanatetemeka, yako yanatetemeka, yako yanatetemeka. Haleluya, haleluya,
Amina.
haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, sikiliza ndugu yangu, yaani unajua kwa wakati mwingine dogo bado ni mtoto mdogo, mtoto mdogo, yaani kitoto kichanga. Yaani kuna mama pale mtoto kichanga, yaani mtoto mchanga kama huyo hapo, yaani mfalme wa nchi na majeshi yake yanatetemeka. Sikiliza, bado Yesu hajaanza kufanya kazi, hajaanza kufanya kazi, yaani ndio ametua duniani tu, ndio ametua duniani, yaani wafalme wa nchi wanaanza kutetemeka. Alafu tasema kwamba Yesu ni sawasawa na manabii wengine. Wewe unaambia kwamba Yesu ni sawasawa na mitume wengine. Wewe acha mchezo kabisa, acha mchezo kabisa, acha kuwadanganya watu. Nakwambia acha kuwadanganya watu. Yesu nakwambia ni wa tofauti. Alipokuwa amefika duniani, yani mizizi yote ya mapepo yani ilikuwa inatetemeka. Yani katika yani mapango yote ambayo mapepo yalikuwa yamejificha yalianza kutetemeka. Yani mpaka wakuu wa nchi waanze kutetemeka, wafalme waanze kutetemeka, majeshi yaanze kutetemeka. Ndipo mfalme Herode akaazimu kutafuta njia ya kumuua Yesu. Akawa ameandaa majeshi yake, akawatangazia kwamba katika mji wa Yerusalemu watoto wote ambao wana miaka kuanzia 2 kushuka chini wote watakiwa waangamizwe. Lakini kwa vile Mungu alijua kwamba nimeshusha chombo changu duniani, akamtuma malaika akamwambia Yusufu, hebu mpeleke huyu mwanangu, mpeleke katika nchi ya Misri mpaka yule mfalme ambaye alikuwa anawinda roho ya mtoto huyu atakapokuwa ameangamia, ndipo nitakwambia urudi, maana kwanza kwake kazi duniani bado sijamruhusu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kilichotokea, Herode akaangamiza watoto wote wa miaka 2 kwenda chini, mji mzima ukawa ni kilio. Nakwambia ndugu yangu, wakati huo ilikuwa ni huzuni katika nyumba zote ambao kuna watoto ambao wana miaka chini ya miaka 2 kushuka chini, ilikuwa ni kilio tu, hakuna kumfariji mwingine, hakuna kumfariji mwingine, kwa sababu ilikuwa ni huzuni kubwa. Ngoja nikwambie mpendwa, Yesu ameingia duniani akasababisha watu wakafa kwa sababu roho yake ilikuwa inawindwa. Ngoja nikwambie mpendwa, oho, ngoja nikwambie, watu wanapokuwa wamezaliwa duniani wanawindwa na vitu vingine vingi sana. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja wa kiongozi mmoja wa dini, kiongozi mmoja wa dini ambaye alikuwa anashika torati ya dini yake. Yeye alikuwa anajifunza kuhusiana na elimu ya majini, na baada yake siku moja akaenda kule ziwani, akaenda akafanya nini? Siku moja wakapanga, yeye alikuwa ameambiwa kwamba atakachofanya itakuwa aoe jini. Yaani duniani wataona kwamba hana mke, lakini yeye anajua kwamba ana mwanamke. Haleluya. Nini kilichotokea? Baadaye sasa inatakiwa aende kwa wakweze. Wakweze wake wako wapi? Wako chini ya bahari. Sasa siku moja akaenda kule sasa, anaenda sasa kwenye mpango sasa kufanya maagano. Agano la kwanza alilopewa kule, aliambiwa kwamba Sasa wewe utakao uishi na binti yetu, lakini kazi ambayo tunakupatia utakuwa unafanya, utakuwa unasababisha ajali kila baada ya mwezi mmoja. Utakuwa unasababisha namna gani? Kuna maandiko fulani wakiyasoma, lile jini linakuja linakwenda pale mbele ya dereva. Na ndio maana huwa unaona ukiwauliza madereva wanajua. Anaweza kuwa yuko anaendesha gari usiku, anashangaa anaona mtoto mdogo katikati ya barabara, akisema anamkwepa, tayari ni ajali. Na nini kinachotokea? Ajali inapokuwa imetokea, majini yanakuja yanakusanya damu, mapepo yanakuja yanakusanya damu. Sasa kitu anachoambiwa kule, chakula cha mapepo ni damu za watu. Wakikosa chakula kingine, ndipo kama vile ambavyo wakija duniani huwa wanazawadia nini? Damu za wanyama, wanapatia damu za kuku na wanapatia damu za nini? Ndio maana watu wale ambao wanaenda kwa waganga walio wengi wanaambiwa wapeleke kuku, na anaambiwa apeleke mnyama aliye hai. Hawezi akaambiwa kwamba apeleke mboga za majani, hawezi akaambiwa kwamba apeleke maharage, hawezi akaambiwa kwamba apeleke vitu fulani fulani, hawezi akaambiwa kwamba apeleke mchicha. Anapeleka mnyama ambaye yuko hai. Sasa akifika kule, yule mnyama anachinjwa, ile damu inachukuliwa na pepo. Lakini mapepo yanachukua ile damu, sio kwamba atakuwa hiyo damu. Damu ya mapepo ni damu. Chakula cha mapepo ni damu za watu. Sasa nisikilize ndugu yangu, kilichotokea choambiwa kule. Oho, alishangaa kuona mikono ya watoto iko mahali pale. Alishangaa kuona damu za watoto zinachukuliwa. Kwa nini damu za watoto zilikuwa zinachukuliwa? Mapepo yalimwambia kwamba damu za watoto zinatumika kama wino. Yaani kule wanatumia kuandikia kama wino damu za watoto. Ngoja nikwambie pendwa, sio kwamba shetani hajui. Shetani alikuwa anamtafuta Yesu, alikuwa anajua kwamba ni nini ambacho kimemleta Yesu duniani. Alijua kwamba Yesu amekuja kuokoa ulimwengu. Sasa shetani hataki ulimwengu uokolewe, lakini ngoja nikwambie, alikuwa akifanya anavyofanya, lakini hakuweza. Mwanaume wanaume ameingia duniani, mwanaume wanaume ameingia duniani, mwanaume wanaume ameingia duniani. Nakwambia hapa atafanya namna gani? Hawezi. Na ngoja nikwambie pendwa, watoto ambao wana Yesu, watoto ambao wana Yesu, nakwambia hata shetani akifanya namna gani hawezi kuwapata. Watu ambao wana Yesu, watu ambao wameokoka, hata shetani angefanya namna gani hawezi kuwapata. Na ndio maana akitafuta kuturoga sisi haturogeki. Ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi sirogeki, mimi sirogeki. Oho, mimi namtumikia Mungu katika mkoa wa Tanga. Kuna kipindi wachawi na waganga walikuwa wanaandamana wakifanya mbinu kwa ajili ya kuniangamiza. Ngoja nikwambie pendwa, kilichotokea, kila siku walikuwa wakifanya mipango mbalimbali kwa ajili ya kutuangamiza, wanafanya vikao kwa ajili ya kutuangamiza, wakaandaa wachawi kwa ajili ya kutuangamiza. Lakini kilichotokea, kila wakijaribu, uchawi unadunda, uchawi unadunda, uchawi unadunda, uganga unadunda. Na ngoja nikwambie mpendwa, tulikuwa tukiwaambia majina yetu, tulikuwa tukiwaambia majina yetu, nilikuwa nikwambia Bwana, mimi naitwa Boniphace Zebedayo, hebu kanichungulia kwenye tunguli lako, ukiniona utakuja nikupatie pesa. Nakwambia hata akichungulia kwenye kioo chake, kioo kinapasuka, kwa sababu nachoona ni damu ya Yesu, damu ya Yesu ndio anayoiona, moto wa Yesu ndio anaoona. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu ambao huwa wanatafuta ulinzi kwa ajili ya watoto wao. Nilikuwa nikishangaa baadhi ya sehemu, unaona watoto wamewafungia hirizi hapa kwenye mikono, nyingine wamewekea kwenye kiuno. Ukiwauliza kwa nini unawekea watoto vidude kama hivi vichafu, wanakuambia tunawekea kwa ajili ya ulinzi. Ngoja nikwambie pendwa, wewe unafikiri kwamba kwanza umemwongezea umauti. Yaani ukipatia mtoto hirizi umemwongezea umauti. Yaani sio kwamba unamwokoa, unamwongezea umauti. Kwa sababu gani? Hiyo hirizi imetoka kwa mapepo. Sasa sikiliza, sikiliza. Ile hirizi imetokana na mapepo. Na kama hirizi imetokana na mapepo, na kazi ya shetani ni kuharibu wanadamu. Wewe unafikiri shetani anaweza kutaka kazi yake iharibike? Ni nani kati hapa ambaye anaweza kaanzisha mradi wake alafu kataka mradi wake uharibike? Anyoshe mkono wake aseme kwamba mimi nataka nianzishe mradi wa nyanya, alafu sasa ule mradi ni uharibu mimi mwenyewe, alafu mradi unakupatia faida, tena faida kubwa. Na ndio maana akasema kwamba huu mradi nataka ni uharibu. Asimame anyoshe mkono. Nakwambia hata wachawi hawataki mradi yao iharibike. Nakwambia hata waganga hawataki mradi yao iharibike. Ngoja nikwambie mpendwa, shetani sio mjinga. Usifikiri kwamba shetani ni mjinga. Anawadanganya wanadamu kwamba ukichukua hirizi inaweza kukulinda, ukiweka dukani inaweza kukulinda, ukichukua sijui maji inaweza kukulinda. Wengine wamekuwa wakichanganyikiwa mpaka shetani anawachanganya akili, anaambia kwamba ukichukua hii chupa ya maji utaenda uizungushie kwenye nyumba, huo utakuwa ulinzi, utakuwa ulinzi. Tangu lini maji yanakuwa ulinzi? Haleluya, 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 haleluya. Nakwambia neno leo hai jioni na Yesu ndiye kiboko yake. Haleluya.
Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 2 na 52, Luka sura ya 2 na mstari wa 52, maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu alikuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Ngoja nikwambie pendwa, ndugu yangu ambao uko mahali hapa, hata siku moja hauwezi kuwapendeza wanadamu bila kuwa na Yesu. Hauwezi kumpendeza Mungu bila kuwa na Yesu. Pamoja na kuwa na dini yako, pamoja na kuwa na biashara zako, pamoja na kuwa na shughuli zako, hauwezi kumpendeza Mungu bila kuwa na Yesu. Ngoja nikwambie mpendwa, unaweza kuwa unajitahidi sana kuwapendeza wanadamu, lakini wanadamu hao hao ambao wanapendeza, nakwambia usifikiri kwamba wanapendezwa na wewe. Ngoja nikwambie, kwa Yesu ilikuwa ni tofauti. Yesu alipokuwa ameingia duniani, wanadamu walimpenda, waliomchukia ni kwa sababu alikuwa anawakemea kwa habari ya dhambi, lakini wale wanadamu wote walikuwa wanapenda kwa sababu yeye alileta uzima, yeye alileta uzima, yeye alileta amani, na kila aliyekuwa na Yesu alikuwa na amani. Ngoja nikwambie mpendwa, katika dunia hii hakuna mtu ambaye hapendi amani, hakuna mtu ambaye hapendi amani. Ukienda kwa wachawi wanapenda amani, lakini amani ya moyoni hawana, amani ya moyoni hawana. Ukienda kwa wazinzi wanataka amani, lakini amani ya moyoni hawana. Ngoja nikwambie ndugu yangu, amani ya kweli inatoka kwa Yesu, amani ya kweli inatoka kwa Yesu, amani ya kweli inatoka kwa Yesu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, yawezekana hujui, amani ya kweli inatoka kwa Yesu. Bwana Yesu ndiye mfalme wa amani. Haleluya, haleluya! Yesu ndiye mfalme wa amani. Hebu mwambie mwenzako, unajua kwamba Yesu ndiye mfalme wa amani? Haleluya! Niko nazungumza na watu wa Mwanza. Kuna watu ambao wamekuwa wakijifanya kwamba wao ni vingunge, wamekuwa wakijifanya kwamba wao ni wababe. Ngoja nikwambie mpendwa, mbabe ambaye anajulikana ni yule ambaye ana Yesu ndani ya moyo wake. Huyo ndiye mbabe ambaye ninayemjua. Lakini wewe kama ni mbabe, shetani anakupiga chenga, wewe sio mbabe. Haleluya! Kama shetani anakupiga ngwala, wewe sio mbabe. Kama shetani anakutesa kwenye uchawi, wewe sio mbabe. Kama shetani anakutesa kwenye uganga, wewe sio mbabe. Na unaenda mtaani, unaenda kujipiga kifua kwamba mimi ndio mganga wa mtaa, kwamba mimi ndio mganga wa mji, kwamba mimi ndio mchawi wa mji. Kama wewe ni mganga wa mji, kama wewe ni mchawi wa mji, hebu jaribu kwangu. Kama ukiweza, hela ipo.
Amen.
Ukiweza, pesa ipo. Nakwambia ukiweza, pesa ipo. Wewe unachezea na Yesu. Yesu ndiye kiboko yake. Yaani kawaroga wengine ambao wanacheza, ambao wanaishi katika maisha ya dhambi, sio kwangu. Sio kwa mtu ambaye ana Yesu. Kawaroga wengine huko, ukaachia wengine huko, lakini ukija kwangu na kupiga mateke yote. Yaani mateke yote. Mateke yote unapigwa.
Yote.
Haleluya. Sasa Yesu amefika duniani. Siku moja amesafiri, anaenda katika nchi ya Ugerasi. Kitabu kile cha Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26. Utasoma kwa muda wako. Sasa Yesu anasafiri katika nchi, katika mji wa Ugerasi, yuko ndani ya ziwa. Sasa amefika ng'ambo, amefika pale akakutana na mtu ambaye yuko na pepo. Amepagawa na pepo muda mrefu sana. Mtu huyo wamefunga minyororo imeshindikana. Mtu huyo wamefunga kamba zote imeshindikana. Yaani walikuwa wamefunga hata pingu ikashindikana. Alikuwa anakata kama mchezo. Ngoja nikwambie mpendwa, mtu ambaye ana mapepo ana nguvu zake za kimwili. Shetani anamtia nguvu zake za kimwili. Kwa hiyo alikuwa akimfunga nguvu ya kamba na vitu vingine alikuwa akivikata, na shetani alikuwa amepeleka kumlaza makaburini. Ngoja nikwambie kituko hiki. Haleluya. Watu ambao wana mashetani, shetani anawalaza sehemu ambazo hazitakiwi. Haleluya. Nimekuwa nikiona watu ambao wanatafuta mali, wanatafuta pesa kwa njia ya shetani. Shetani wengine anawalaza kwenye mikeka. Yaani mtu ana pesa zake, mtu ana nyumba zake, lakini kwenye kitanda kizuri halali. Yeye analala kwenye mikeka, yeye analala kwenye vumbi.
Kweli.
Hayo ni mateso. Hayo ni mateso. Ngoja nikwambie pendwa, huyu mtu ambaye alikuwa amepagana mapepo, shetani alikuwa akimtesa, alikuwa akimlaza kwenye milima, alikuwa akimlaza kwenye mapango, alikuwa akimlaza kwenye makaburi. Ngoja nikwambie kilichotokea baadaye. Yesu alipofika mahali pale, mapepo yakatetemeka, yakamwambia Yesu, mwana wa Mungu aliye juu, umekuja kututesa kabla ya muhula. Ngoja, yakaanza kutetemeka, mapepo yakaanza kutetemeka, maana amekutana mtu mwingine. Sio kwamba Yesu alikuwa hamtambui. Unaona mahali pale Mapepo yalimtambua vizuri, na alipokuwa amemwona yakaanza kumtetemekea, maana ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yes. Haleluya. Unajua kilichotokea baadaye? Sasa yale mapepo yakamwambia Yesu, tunakusihi usituhukumu kabla ya muda, usituamuru twende shimoni kabla ya muda. Yalimuuliza kwanza, umekuja kutuhukumu kabla ya wakati? Yakamwambia hapana, tunakusihi, tunakusihi, tunakusihi mwana wa Mungu, usiturudishe kwenda shimoni, tunakuomba turuhusu tuwaingie wale nguruwe. Maana upande mwingine kulikuwepo na nguruwe, yani maelfu ya nguruwe yako mahali pale, yako na chungwa. Mapepo yakaomba yaingie nguruwe. Ngoja nikwambie kilichotokea baada ya mapepo kuingia nguruwe, nguruwe zikasema kwamba sisi hatuwezi kukubali kuishi na mapepo, sisi hatuwezi kukubali kuishi na mapepo. Nguruwe zikakimbia, zikaenda kujitupa baharini, zikaenda kujitupa baharini, zikafa baharini. Mapepo yakasema kwamba kuliko tuishi na mapepo bora tufe. Na shangaa binadamu sasa hivi wanakubali kuishi na mapepo. Na shangaa binadamu sasa hivi wanakubali kuishi na dhambi. Kwa nini ukubali kuishi na dhambi? Hebu pokea Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili dhambi iondoke katika moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yes.
Amina. Amina.
Wewe unakubali kuishi na mapepo? Unakubali kuishi na dhambi? Haleluya. Yaani hata wanyama walisema sisi hatutaki kuishi na mapepo, yakawa ameamua kujiua. Haleluya. Yaani mwanadamu anataka kuzidiwa akili na mnyama. Yaani unazidi.
Amen.
Haleluya. Baadaye yale mapepo, baada ya kutoka ndani ya yule mtu ambaye alikuwa amefungwa na jeshi kubwa la mapepo, unajua kilichotokea? Kilichotokea, yule mtu akawa yuko safi, haishi tena makaburini, haishi tena na dhambi tena, akatamani kuambatana na Yesu. Nakwambia kilichotokea baadaye, akawa mtu wa kwanza kutangaza habari za neno la Mungu katika mji wa Gerasi. Ngoja nikwambia pendwa, kinachotokea mtu unapokuwa umekubali Yesu Kristo kuingia katika maisha yako, nakwambia dhambi haitatembea katika moyo wako, wala mapepo, nguvu za giza wala hazitakutesa. Kwa sababu gani? Una ulinzi na nguvu. Maandiko matakatifu yanasema kwa kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 6, maandiko yanasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Usinione niko mahali hapa nikadogodogo, nguvu ambazo nimezunguka mahali hapa, hata pepo hawezi kupenya, hata pepo hawezi kupenya, hata pepo hawezi kupenya. Usinione niko natembea mahali hapa, unafikiri niko narukaruka tu, unafikiri kama niko nakuchekesha, lakini wewe nikwambie mpendwa, nguvu ambazo ziko mahali hapa, hata pepo hapenyi, hata jini hapenyi, hata mchawi hapenyi, hata mganga hapenyi. Kwa sababu gani? Ninalindwa na nguvu za Mungu, ninalindwa na nguvu za Mungu. Ulinzi wa Mungu uko pamoja na. Haleluya. Yaani mtu anaacha ulinzi wa Mungu, anaenda kutafuta ulinzi kwa wanadamu. Una akili kichwani? Una akili kichwani? Yaani unaacha Mungu, yaani unaacha ulinzi wa Mungu, unaenda kutafuta hili zetu kulinda. Una akili kichwani?
Akili zero mbele nyuma zimejaa.
Haleluya.
Akili za mbele hamna, nyuma zimejaa.
Sikiliza. Unajua maandiko matakatifu anasema hivi kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 6 na mstari wa 32. Maandiko yanasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Ngoja nikwambie, uzinzi ni dhambi, ulevi ni dhambi, uchawi ni dhambi, uganga ni dhambi, masengenyo ni dhambi. Sasa kinachotokea, kama hizo zote ni dhambi, ina maana mtu anayetenda dhambi, ina maana amepungukiwa na akili kichwani. Haleluya. Amepungukiwa na akili Amepungukiwa na akili.
Kichwani.
Kwa hiyo kutenda dhambi yani ni ukosefu wa akili kichwani. Yaani kutenda dhambi ni ukosefu wa akili kichwani. Ukitaka kujua hilo, hebu shuhudia walevi. Yaani mlevi leo hii akilewa, hata hapa yuko mahali hapa, unaweza kushangaa anaanza kukojoa. Hivyo ni akili kichwani. Yaani akilewa hata hapo, yaani hata iwe usiku, yaani hata kaenda kwenye madapo ya takataka anaona kile ndo kitanda. Hiyo ni akili. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vimetokana na shetani. Sasa wewe ukiendelea kuviendekeza, na kwambia utaenda katika jehanamu ya moto milele. Na ngoja nikwambie mpendwa, nataka mtumishi nimalizie kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 na Mstari wa 43, tutaomba usomee pale. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Tutamalizia mahali pale kwa sababu ya muda. Amen.
Nasoma Luka 8 mstari wa 43, anasema Simoni akajibu akasema,
Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 43.
tasoma Luka 8:43, anasema na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
Na mwanamke ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga
kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka na damu kwake kulikoma. Haleluya!
Amina.
Sasa tunaona Yesu, nilikuwa nikizungumza kwa habari ya maisha Yesu alikuwa hapa duniani. Sasa tunaona hapa Yesu yuko anatembea siku moja, akakutana, yuko anatembea pamoja na wanafunzi wake na mkutano ambao alikuwa akimfuata. Sasa yuko anatembea, Yesu yuko njiani, mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatoka na damu kwa muda wa miaka 12, alikuwa amepoteza mali zake kwa kuwapelekea waganga. Alikuwa amepoteza mali zake kwa kuwapelekea waganga. Yawezekana aliuza hata nyumba zake kwa kuwapelekea waganga. Yawezekana aliuza hata kama alikuwa na gari akakupelekea waganga. Aliuza hata ng'ombe zake kwa kuwapelekea waganga. Aliuza hata mashamba kwa kuwapelekea waganga ili apate kuponya ugonjwa wake. Lakini nini kilichotokea? Mali zake zote zikaisha. Akawa anatafuta msaada, hakupata msaada. Kuna watu ambao wanafikiri akienda kwa mganga, mganga anaweza kumponya. Kuna watu ambao wanafikiri akienda kwa mchawi, mchawi anaweza kumsaidia. Ngoja nikwambie kinachotokea. Wanachofanya ni kufanya patano kati ya mapepo. Ndipo mwanzo kitu kimoja, yaani kinachotokea ni hiki: mganga anafanya patano na mapepo, na kinachotokea anapofanya patano na mapepo, yaani mapepo hayaondoi, anayahuisha, kwa sababu ameweka patano. Na ndio maana nakwambia uchukue hizi. Wewe kuuliza kwa nini nakwambia uchukue hizi? Kwa nini nakwambia uende hivyo hivyo? Haleluya! Lazima kupatia kitu cha kwenda nacho. Kwa nini sikwambia uende hivyo hivyo? Kuna patano, na anakwambia wakati mwingine anakwambia kila baada ya miezi kadhaa upeleke mbuzi, upeleke kuku. Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna patano mahali pale, na usipopeleka vile vitu vinarudi. Haleluya! Kwa hiyo hapo kuna patano. Ngoja nikwambie kinachotokea. Huyu mwanamke akauza vitu vyake vyote, waganga wakala pesa zake, jana akapigwa zote. Kuna siku moja nilikuwa napita pale, mahali fulani, nikakutana na baba mmoja alikuwa yuko anachimba barabara, kucheki mgongo wake. Yaani maskini, yaani niliona ule mgongo wake waganga wamegeuza kama mkeka. Yaani wamepiga chale za kutosha, kuanzia kwenye kifua, kwenye mgongo, wamepiga chale za kutosha. Wamefanya kama kamkeka fulani. Yaani ukiangalia hivi unaweza kufikiri kamkeka fulani, kumbe ni mtu. Lakini msaada hakuna. Lakini ngoja nikwambie kilichotokea. Yule mwanamke akawa amesikia habari za Yesu. Yule mwanamke akawa amesikia habari za Yesu, akasikia kwamba Yesu huwa anaponya, akasikia kwamba Yesu huwa anafanya mambo. Yeye hakutaka kukutana na Yesu, akasema kwamba mimi nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Akawa amechukua hatua ya kumwendea Yesu, akawa amechukua hatua ya kumwendea Yesu, akapenya katikati ya watu, akapenya katikati ya mkutano, na kuambia kilichotokea, akagusa pindo la vazi la Yesu, na kuambia kutoka na damu kwake kukawa kumekwisha. Haleluya, haleluya! Akawa mzima, akawa mzima. Uzima wa kweli uko ndani ya Yesu. Uzima wa kweli uko ndani ya Yesu. Njoo jioni ya leo, mtu ambaye anasikiliza, Yesu anaweza kukuponya kiroho na kimwili. Yesu anaweza kukuponya kiroho na kimwili. Yesu aliponya mwanamke ambaye alikuwa anatoka na damu kwa muda wa miaka 12. Ninakwambia kilichotokea, yule mwanamke akawa amepona. Wewe nikwambia pendwa, haijalishi tatizo ulilonalo, haijalishi shida ambayo unayo, inawezekana imechukua muda mrefu sana, lakini ukija kwa Yesu, Yesu atakuponya, Yesu atakusaidia. Haleluya, haleluya. Yes. Naomba tusimame, naomba tusimame. Kwa habari ya maisha ya Yesu akiwa hapa duniani. Nimezungumza jinsi Yesu alivyozaliwa duniani. Nikaja kukueleza jinsi Yesu alivyokuwa, kwamba Yesu alikuwa katika hekima na maarifa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Nikakueleza baadhi ya mambo ambayo Yesu aliyafanya akiwa hapa duniani. Mapepo yalimwogopa, mapepo yalimtetemekea, kwa sababu Yesu alikuwa na nguvu zaidi ya mapepo. Sasa mtu yeyote ambaye ana Yesu ndani yake lazima awe na nguvu zaidi ya mapepo, lazima awe na nguvu zaidi ya shetani. Ngoja nikwambie mpendwa, yawezekana uko mahali hapa unahitaji kupokea Yesu.
Inawezekana uko mbali, unahitaji kupokea Yesu. Ninakuomba wewe uko ng'ambo ya barabara. Inawezekana unahitaji kupokea Yesu. Unaweza kusogea mahali hapa nikakupatanisha na huyu Yesu, maana Yesu akiingia ndani ya maisha yako utapata ulinzi ulio wa kweli. Haleluya. Nitaomba kama uko mahali hapo unasema kwamba unahitaji kupokea Yesu. Unahitaji kupokea Yesu. Unaweza kunyosha mkono mahali hapo ulipo. Inawezekana uko mahali hapo unasema unahitaji kupokea Yesu. Unaweza kunyosha mkono hapo mahali ulipo. Basi wewe ambao umenyosha mkono, naomba usogee mahali hapa. Nitaomba usogee mahali hapa. Usiogope, naomba mkutano wote tufumbe macho ambao kumbuka mko mahali hapa, tufumbe macho. Tufumbe macho, nitaomba wimbo wa kuabudu. Wewe ambao unasema unahitaji kupokea Yesu, usiogope. Sogea mahali hapa. Nitaomba wahudumu usaidie. Kwa wale ambao wanahitaji kupokea Yesu, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Mama nimeona pale umenyosha mkono, sogea mahali hapa, sogea. Kijana nimeona pale umenyosha mkono, sogea. Wewe ambao unahitaji kumpatia Yesu maisha.
Nani kama wewe Bwana?
Wale ambao wanahitaji kumpatia Yesu maisha. Unaweza kusogea mahali hapa. Sogea, usiogope, usiogope.
Nani kama wewe?
Usiogope. Usiogope.
Ni nani kama wewe
Inawezekana kuna mtu ambaye anahitaji kumpatia Yesu maisha huko. Unaweza kunyosha mkono hapo ulipo.
Oh,
Sogea, usiogope.
Masia?
nani kama wewe?
Usiogope. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote.
Uweza kama wako
Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Usiogope.
Oh,
Bwana,
Usiogope.
nani kama wewe?
Yesu akiingia katika maisha yako, kama kuna usumbufu wote katika ndoa yako, Yesu atausafisha.
anayejali watu wake Bwana.
Oh, nani kama wewe?
Inawezekana unahitaji kupokea Yesu, wewe ambaye uko kule mbali, sogea, sogea, sogea.
Ni nani kama wewe
Usiogope, usiogope. Usiogope.
Oh,
Jehova,
Usiogope.
nani kama
Hebu sogea, sogea. Sogea, sogea.
mtakatifu kama wewe Bwana,
Sogea mahali hapa. Inawezekana unahitaji kupokea Yesu. Inawezekana wewe ni kijana unahitaji kupokea Yesu.
anayeokoa kama wewe Bwana, mwenye upendo kama wako Bwana,
Sogea mahali hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kijana mmoja alikuwa anasumbuliwa na roho ya uzinzi. Kwa nikimwambia kwa habari ya Yesu akawa anakataa. Na kuna wakati mwingine alikuwa akinisogelea akiwa amekuja na wadada hao ambao alikuwa nao.
mwenye rehema kama zako Bwana, mwenye uweza kama wako Bwana.
Kilichotokea akawa ananiambia kwamba Poli, unaonaje uchukue hawa mabinti hawa? Nikamwambia mimi nimeokoka. Kilichotokea yule kijana siku moja akaenda chuoni, ameenda chuoni.
kama
Wakati huo alikuwa yuko chuoni kule Dodoma.
Tunasema hakuna
Wakati yuko Dodoma, kilichotokea akawa amekuja kwa ajili ya kuhamisha vitu ambavyo alikuwa anafanyia mahali ambapo alikuwa anafanya kazi. Wakati anakuja kuhamisha vitu, kilichotokea usiku wakati anahama alipata ajali, akawa amekufa yeye na mdogo wake, akawa amekufa yeye na mdogo wake.
ninasema
Lakini nilikuwa nimhubiri habari za Yesu akawa anakataa. Ngoja nikwambie, hii ni neema. Kuokoka ni neema, kupokea Yesu ni neema. Hebu njoo mpokee Yesu, njoo mpokee Yesu. Wewe unahitaji kupokea Yesu, njoo mpokee Yesu. Usiogope wala la, usiogope wala la, njoo mpokee Yesu. Nitaomba mchungaji ufike mahali hapa uongoze sala ya toba watu hawa ambao wamefanya uamuzi sahihi wa kumpokea huyu Yesu. Nitaomba kusogea mahali hapa. Sogea mahali hapa.
Hakuna, oh, kama
Sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa.
ninasema hakuna, oh Baba, mwenye uwezo kama
Sogea mahali hapa. Wewe unahitaji kupokea Yesu.
Nasema Baba,
wako, oh hakuna,
kama wewe
ninaimba hakuna,
Bwana,
oh Baba,
nasema hakuna
hakuna, oh hakuna, ninaimba hakuna,
kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
oh Bwana wewe.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Nyasaka, hii ni neema Mungu ametupa. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Kuna mataifa mengine ambao hawawezi wakakusanyika mahali kama hapa wakasikiliza maneno ambayo unayasikiliza. Tunayo neema, na pia huu ni wakati ambao bado Mungu ameuweka. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema zitakuja nyakati ambazo hayatasikika maneno kama haya ambayo unayasikia. Yamkini ni nani anayejua wakati wako wa kuondoka duniani? Wako watu ambao wanajifariji kwamba huwezi ukaokoka duniani, unaokoka ukisha kufa. Hayo ni mahubiri, hata kama ni Wakristo wenzetu, ni Makristo wa uongo na walimu wa uongo. Wokovu ni wakati mtu ungali hai. Hata watu ambao unawaona wanapita wanabeza, lakini Mungu ametupa saa hii. Hakuna anayejua baada ya saa hii litakalotokea. Wengine utawakuta baadaye mambo ni hatari, lakini anasikiliza injili sasa hivi anabeza. Nataka nikwambie hiyo ni fursa ambayo Mungu amekupa, Nafasi ambayo Mungu amekupa, lakini ndani ya masaa mawili yajayo tunaweza tukashangaa familia yako imekusanyika wanalia. Ni neema ambayo Mungu amekupa. Una masikio unasikia. Tumepewa nafasi ya kuchagua kati ya mabaya na mema. Unatakiwa kuchagua. Anayechagua kufanya dhambi amechagua, anayechagua kuokoka na yeye amechagua. Haleluya! Unajua, naomba nikueleze, swala la kwenda mbinguni halijalishi mme wako anataka uokoke au hataki. Swala la wokovu halijalishi rafiki yako ameokoka au hataki. Swala la kuokoka ni la mtu binafsi, na ndiyo maana hatujawahi kuona tangu misingi ya ulimwengu imekuwepo kuna kaburi la watu wawili, hata waliokufa kwenye MV Victoria, MV Bukoba, kila mmoja hata walipokusanya minofu wamekutana na kichwa kiliwekwa kwenye kaburi lake. Kila mmoja atakwenda kivyake. Ninashangaa wengine ambao wanataka kampani. Hatuna kampani kwenda mbinguni. Kila mmoja ataitwa kwa wakati wake. Ubarikiwe uliyechagua kuokoka. Na wewe ambao umesikia mtumishi wa Bwana amemaliza, mkutano bado unaendelea. Endelea kumsikiliza Roho Mtakatifu. Nataka nikuombee uliyeamua kumpa Yesu maisha yako. Wokovu ni wa kwako. Utasimama mbele za Mungu Baba hivyo hivyo kama ulivyosimama. Mimi niliyesimama mbele zako na mhubiri, kila mmoja atafika kwenye kiti cha enzi peke yake, na kila tendo na kila neno litafunuliwa mbele za Mungu. Lakini unapompa Yesu Kristo maisha yako, yeye ndiye mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Vijana ambao wamekuja mbele ni watoto, lakini kimwili ni watoto, kiroho ninyi ni watu wazima, si ndio? Dhambi si mnazifahamu bwana? Mnazifahamu. Sasa ni wakati wa kuomba rehema. Inua mikono yako mbele za Mungu. Ubarikiwe. Inua mikono yako miwili. Nitaomba sala hii, ninaomba useme nami kutoka ndani ya moyo wako, toka moyoni. Sema, E Mungu Baba, asante kwa siku ya leo. Ninakushukuru kwa neno lako. Jioni ya leo nimesikia neno lako. Funika macho yako, omba kutoka moyoni. Jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu, maana nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba unitakase katika damu ya Yesu. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike upya jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, katika jina la Yesu. Tangu leo unihesabie haki. Ninamkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Ninakiri leo ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Mungu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunitakasa katika damu yako ya thamani. Ninaamini leo nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba twende kuomba. Karibu mwalimu watoto, si uko wapi? Naomba roho ya wokovu, naomba damu ya Yesu imfunike. Ninasimama kinyume na kila mamlaka za giza, mamlaka za pepo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 ikufunike, ikifunike na pepo, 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 jini uliye ndani, uliye ndani, uliye ndani, uliye ndani, na kuchoma na moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu unawaka ndani, unakuchoma. Ewe pepo, mwachilie. Endelea kumwombea huyu, endelea kumwombea kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza kufunguliwa, kutolewa chini ya mamlaka za giza, chini ya mamlaka za magonjwa, chini ya mamlaka za mapepo, kwa jina la Yesu. Umeteseka siku nyingi, Yesu leo anakutana na wewe, anakufungua, anakuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufunguliwe. Neema ya Bwana iwe juu yako Bwana akuponye na magonjwa yote. Bwana akuweke huru, uwe mama anayesikia faraja ya nguvu za Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo vivunjike leo, uwekwe huru. Bwana akuponye, Bwana akufungue katika jina la Yesu, mwana wa Mungu ali hai. Katika jina la Yesu natangaza neema, natangaza kufunguliwa, natangaza uponyaji, natangaza uhuru wa kiroho kutoka kwenye vifungo vya dhambi na mapepo na majini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uzao wa ibilisi tunaung'oa tangu leo, tangu leo, tangu leo, tangu leo. Wewe sio mali ya shetani, wewe ni mali ya Mungu. Bwana akufungue, Bwana akuponye. Asante kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea watoto wa Yesu, unawathamini, unawajali Bwana. Naomba neema yako ikawe juu yao, naomba ulinzi wako ukawe juu yao, naomba uponyaji ukawe juu yao, naomba nguvu zako zikawaponye, ulinzi wako wa kutosha ukawe juu yao, wakawe baraka katikati ya jamii na kwa wazazi wao, kwa jina la Yesu. Waponye na mishale ya kuzimu, waponye na nguvu zote za giza, wape neema, wape kukua katika usalama wa kiroho, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tafadhali waone watu wa ushauri wa kushauri.